Timu Hamisa Mobetto wametia neno juu ya hizi picha ambazo watu bwana wameziposti kwenye mitandao ya kijamii za Priscilla hizi. By the way, hizi picha zimepatikana kwa kuscreenshot videos za Priscilla kipindi yuko kazini, kipindi ana kwenye movie zake, na hapa alikuwa mtoto mdogo. Sasa watu wanasema kuwa Priscilla sura yake ya utotoni sio kama ambavyo yuko ukubwani. Watu wanasema Priscilla baada ya kupata pesa ndo amekuwa mzuri, lakini utotoni alikuwa wa kawaida. Wengine wanaenda mbali zaidi wanasema alikuwa mbaya. Sasa hapa kupitia peji ya Mtumbua Majipu pia wameposti hii na kusema Mama Hakim, hivi anaitwa Rakim Hakim Rakim bwana, kitu kama hicho. Anasema enzi za zama za mawe za kati. Eti enzi za zama za mawe za kati, nywele zimefumuka sasa hivi kanoga vipi? Sasa hivi kanoga vipi? Ngoja niweke vilavulavu ili wa Nigeria wasije wakahisi kuwa na mchamba wife wa, kwamba na mchamba wifi wa taifa, maana wanakujaga kunichamba kiigibo. Hapa mie naogopa kweli kweli. Utasema Wema Sepetu kawatuma. By the way, hao ni timu Hamisa kama kawaida yao. Popote ambapo wanazungumza mada tofauti tofauti lazima wamtaje Wema Sepetu, so ni kawaida. So hapo wanasema kuwa Priscilla enzi za zama za mawe za kati eti nywele zimefumuka, sivi kanoga vipi? Anasema ngoja niweke vilavulavu hapa wa Nigeria wasije wakahisi kuwa anamchamba wifi wa taifa, maana wanakujaga kunichamba kiigibo. Mie naogopa kweli kweli, utasema Wema Sepetu kawatuma, kwa sababu Wema Sepetu ndo adui akina timu Hamisa, au sio? Haya. Sasa hapa maoni ya watu ni mengi kweli kweli kwenye hii post ambayo timu Hamisa kupitia hii page ya Mtumbua Majipu ameweza kuposti. Huyu akacheka kweli kweli. Huyu anasema kwamba nyuki sasa hivi wamejaa. Nyuki sasa hivi wamejaa. Kaweka emoji ya kucheka. Huyu anasema kuwa mie nimetranslate hicho ulichokiandika, nimecheka kweli kweli. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema translation, ukitranslate ulichokiandika kwenye Kiingereza, anasema ndio inaonesha kuwa umembul kweli kweli Priscilla. Sijui utaficha wapi sura yako. Huyu anasema hivi jamani, nimejaribu kutranslate lakini kilichokuja. Huyu akaja akasema kuwa nasemaje, Mtumbua ingefaa uwe mama mkwe wa Wema Sepetu, maana umemkalia kooni kweli kweli. Huyu akaja akasema nikajua Tiffah ise. By the way, watu pia wanasema eti Priscilla kipindi huko mtoto sura yake inataka kufanana na Tiffah. Anataka kufanana na Tiffah. Hata pia kuna baadhi ya watu nimetoka kuletea maoni, wanasema hivyo hivyo kwamba Priscilla kipindi huko mtoto alikuwa anataka kufanana na Tiffah. Huyu anasema nywele za wifi za enzi hizo kukatika mbele ilisababishwa na Wema Sepetu. Huyu akaja akasema Wema sijui alikuaga wapi. Kwamba Wema alikuwa wapi mtoto anachukua picha hivyo, anachukua picha hivyo. Sijui ana maana gani huyu. Huyu akaja akasema kwamba wakulaumiwa ni Wema Sepetu sio? Hawa ni timu Hamisa by the way, wanamwandama kweli kweli Wema Sepetu. Huyu akaja akasema mwenye aliinvesti kwenye translation hakututendea haki, maana da umeandika vingine, translator inaleta vingine. Huyu akaja akasema nimetranslate hapo aisee, nimeishiwa power. Huyu akaja akasema nasemaje huyo? Anasema kuwa anasema eti let me put some nice clauses, ila kutranslate bwana, mbona sijaona mahali umeandika hicho Kiswahili? So hapo watu by the way, ukitranslate sometimes kwenye hizi mitandao hasa Instagram, ukitranslate hasa kama mtu labda ameandika Kiswahili kile cha kibongobongo cha kimtani mtani ambacho sio fasaha, basi hauwezi ukakuta ile yani huwezi ukakuta ile alichokiandika ukitranslate ndio kitaleta kile kile, kwa sababu ukitranslate maana yake ni kwamba Kuna vitu ambavyo utaviona pale ambavyo hakuviandika lakini vimetafasiriwa Kiingereza, au sio? Huyu akaja akasema kalikuwa ni kabaya, kaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Huyu anasema hiyo translate ui, bora ungeandika Kiingereza tu. Huyu akaja akasema kuwa I blame Google Translator. Anasema it can never be trusted. Huyu akaja akasema translate imegoma mwe, anasema imetuaibisha kweli kweli. Huyu anasema the translation is a whole different statement. Huyu akaja akasema ulivyokuwa hujamtaja Wema jana kwenye posti uliniuzi. Huyu akaja akasema hiyo ya chini kafanana na Tiffah. Huyu anasema nasemaje huyo? Anasema Wanaija wameshakuja wazima wazima, wametranslate lakini kilichokuja sicho ulichoandika. Huyu anasema tayari wa Nigeria washafika. Huyu akaja akasema hii Google Translate ni kosa la Wema Sepetu kabisa. Huyu akaja akasema hiyo ya chini nikajua ni Tiffah Diamond. So hapo watu wengi unaweza kuona kuwa wanasema alikuwaga Priscilla kama Tiffah wa Diamond Platnumz. Hebu niambie hapo kwenye comment section ni kweli? Ni kweli, ni kweli, ni kweli kafanana na Tiffah. Huyu akaja akasema kuwa it's the caption, akacheka kweli kweli. Huyu anasema umeshachambwa na hawa wa Nigeria kwa sababu kwamba yote hayo akayataka Wema, sio? Huyu anasema wa Nigeria wamepaniki balaa. Huyu anasema who beauty help. Huyu kwamba nani ambaye kasaidiwa na uzuri wake. Huyu akaja akasema alikuwa mbaya alipokuwa na Jux ndo ameonekana mzuri. Huyu akaja akasema kwamba huyu Wema Sepetu usimchokoze, shauri yako sasa hivi kachachuka balaa. Huyu akaja akasema kuwa nasemaje huyu? Anasema you are a villager with no sense. Huyu akaja akasema kwamba Kuki aliyechangamka kwa sababu kwamba mie kimya kimya, anasema sitaki kusutwa kwa sababu kwamba yani mie nimetranslate wanakuja kwamba yani mie nimetranslate wanakuja kukuua wa Nigeria ise.